Baby, mambo?
Poa baby, uko wapi?
Nipo nyumbani napika.
Nilikuwa nataka tuonane leo, utakuwa na muda saa ngapi?
Mi niko free leo, ngoja tu nimalize kupika hapa, alafu nakuja tuonane.
Sawa, lakini hakikisha unakula unashiba vizuri kabla hujaja kuonana na mimi.
Nitakula nikirudi bwana, si unajua nimekumisi, nikianza kula hapa nitachelewa kuja.
Usiwe na haraka ya kuja kuonana na mimi bwana. Naomba ufuate maelekezo ninayokupa kwa umakini, kwa sababu hiki ninachokuitia huku kinahitaji mwili wako uwe na nguvu ya kutosha.
Sawa baby, nimekuelewa, nitafanya hivyo unavyotaka, maana sitaki kukukwaza. Umefurahi?
Ah, hapo moyo wangu una amani kabisa.
Basi weka sawa mazingira ya hapo geto kwako, maana na wewe unakuaga rafu sana.
Usijali kuhusu geto langu, maana leo hatukutanii kwangu.
Kwa hiyo tunakutana wapi?
Tukutane kwenye lile daraja tulilokutana siku ya kwanza tulivyoingia kwenye mahusiano.
Sawa baby, baada ya lisali moja nitakuwa hapo.
Poa. Cha usiku, naomba unisamehe sana kwa hili nitakalokueleza.
Usijali, we niambie tu.
Dhumuni la kutaka mimi na wewe tukutane hapa ni kwamba nimeamua mimi na wewe tuachane.
Alex, acha utani bwana, hebu niambie ulichoniitia hapa.
Mi niko serious cha usiku, hicho ninachokueleza ndo nilichokuitia hapa.
Lakini kwa nini unataka kuniacha? Kwani kuna kosa nimekufanyia?
Wala hujanikosea chochote, ila kuna mambo tu yamesababisha nifikie maamuzi hayo.
Ni mambo gani hayo Alex? Kumbuka nimekutambulisha mpaka kwa wazazi wangu.
Na mimi pia nilikutambulisha kwa shangazi yangu, lakini shangazi yangu hakutaki, kasema wewe sio mtu sahihi kwangu.
Amekupa sababu inayofanya aseme mimi sio mtu sahihi kwako?
Ndiyo, amesema shida ni kabila lako.
Kwa hiyo na wewe umekubaliana na hilo?
Sasa naanzaje kukataa cha usiku wakati unajua kabisa yule ndio shangazi yangu aliyenilea tangu nikiwa mdogo mpaka nimefika umri huu. Yule ndio baba na pia ndio mama yangu. Sina mzazi mwingine zaidi yake.
Sasa kama ulikuwa unajua unataka kuniacha, kwa nini usingeniambia tu kwenye simu mpaka umeniita huku?
Unajua cha usiku, hapa ndio tulipoanzia mahusiano yetu, na wahenga wanasema mlango ulioingilia ndio huo huo utakaotokea. Ndio maana nimekuita hapa hapa tulipoanzia ili tumalizie penzi letu.
Haina shida, nimekuelewa. Unaweza kwenda sasa.
Mimi siondoki hapa mpaka nihakikishe umeenda kwenu.
Si tumeshaachana sasa, kwa nini unajidai unajali kuhusu mimi?
Mimi wala sijali kuhusu wewe, ila nahofia usije ukajinyonga kwenye hii miti hapa, kwa sababu najua nimekupiga na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo sitaki uchukue maamuzi mabaya ya kujidhuru.
Kwa hiyo unatakaje?
Kama hauna nguvu za kwenda nyumbani mwenyewe, mpigie ndugu yako yoyote aje akuchukue.
Sitaki ushauri wako.
Halo cha usiku, uko poa?
Mi niko poa, sijui wewe.
Mi niko poa, sio siri nimefarijika sana kuona simu yako.
Usijali, nimekupigia kukuambia kuwa ombi lako limekubaliwa.
Unasemaje cha usiku?
Nimekubali kuwa mpenzi wako. Naomba uje unichukue, nipo huku darajani.
Wow, nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi.
Poa.
Kwa hiyo cha usiku, umeamua kumpa nafasi yangu mwanaume mwingine mbele yangu?
Ulitaka nifanyaje?
Tafadhali cha usiku, nionee huruma. Sasa ukiniacha mimi nitabaki na nani?
Baki na shangazi yako.